Pole sana, naona una uchungu sana mpaka machozi yanakutoka. Pole sana. Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
Hiyo
Na nyumbani kwa mwanaume?
ni hapa hapa Rubaga.
Bwana, ni kwamba kuna ishu nyingine ambayo watu wengi na Watanzania wengi ambao wanakuwa hawaijui kuhusu Kiwewe. Kiwewe ni mwigizaji ambaye inasemekana ama yeye mwenyewe aliwahi kutamka kuna siku kuwa yeye ana ukaribu fulani na Zari ambaye amezaa na Diamondplatnumz. Kuna maukaribu fulani hivi ambayo watu wengi sana walikuwa hawaelewi hili swala, lakini leo tunaye Kiwewe hapa aweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Kiwewe, tuambie babu, tuambie mzee, kitu gani kinaendelea hapa katikati?
Naam. Hizo tetesi ni za kweli, sio za tetesi, ni ukweli mtupu. Kiwewe na Zari yani muunganiko mmoja. Kiwewe na Zari ni muunganiko mmoja baada ya kutengana yeye na mzazi mwenzake, basi mimi ndo ninapumzika pale, ndo napumzika.
Kwanza ilikuwa ni ngumu sana kumuingia Zari. Wewe ilikuwaje mpaka ukapata nafasi hii?
Unajua ukijua Kiingereza, Zari anajua lugha hizo, Kiingereza na Kiswahili na Kiganda. Nipiga Kiganda, mimi Kiganda sio sana, mimi Mtanzanian. Nikapiga Kiswahili tukaelewana kiso sana. Nikapiga Kiingereza, akaniambia tuma maombi. Nimetuma maombi, tuma email, tulikuwa tuna chat kwenye email, DM ya Instagram, tukachat chat hivyo hivyo. Nilikuwa unajua nilikuwa naogopa. Unajua sometimes usiogope, yani maisha. Usiogope. Yaani unatakiwa ujiamini, jiamini. Wewe unaniona hivi sasa hivi na ng'aa. Wewe umeniuliza na ng'aa sasa hivi. Mambo ya Zari the Boss Lady.
Kwa hiyo wewe hukuogopa kuwa Zari alikuwa na mahusiano na Diamondplatnumz, labda baada ya kuwa hivyo huku taaribu tena huku wataanza kukujia vibaya, kukujia maneno mabaya mashabiki wa Diamondplatnumz?
Amna. Jamani amna. Yaani unajua ukikipenda kitu, wewe kipende kitu tu. Ni mahusiano kama mahusiano ya kawaida. Mahusiano kama mahusiano ya kawaida, mimi nipo naye sasa hivi na tuna chat. Muda si mrefu tu tumetoka hapa, ameni DM. Ameni DM Zari the Boss Lady. Kwa hiyo nipo naye.
Na kipindi uhusiano wenu umeanza baada ya kutengana ama tangu kipindi uko hapo uko unamchokoza chokoza?
Yani walivyotengana na mheshimiwa.
Kuna nafasi niitumie.
Yesu wangu na Maria. Unajua kumbe nimegundua kumbe alikuwa ananifuatilia muda mrefu. Yani kazi zangu anazifuatilia sana. Yaani sikuamini kwamba alinitumiaga clip yangu nimecheza Vimbwanga, kuna komedi yangu ya zamani sana nimecheza Vimbwanga, amenitumia clip. Ananiangalia muda mrefu na ananikubali, yani ananikubali. Zari the Boss Lady. Yupo peace, yupo poa.
Juzi aliposti picha ya mtoto wake Nilan ambaye amezaa na Diamondplatnumz anaumwa. Vipi taarifa hii ulivyoisikia?
Nilichangia kitu.
Ulichangia kitu gani?
Kufanikisha mtoto apate huduma. Unajua sisi ni wa kwanza sisi ni binadamu. Lazima mtu akipata matatizo lazima usolve. Kwa hiyo nilisolve baadhi ya mambo pale nini kutibiwa kwa mtoto.
Wewe ulituma hela.
Nituma mzigo.
Upata nafasi ya kutuma hela kwa mtu ambaye amemzalia.
Kwa hilo sikufahamu kwa sababu mimi nipo pale lakini siwezi kuzuia kwa sababu wale ni watu wa muda. Siwezi kuzuia mambo yao mengine kuendelea. Siwezi kuzuia sema kwa nini hajatuma nini. Mimi nina nafasi yangu na yeye jamaa pengine ana nafasi yake. Hivyo tunaishi maisha ndio hivyo kusaidiana.
Lakini mbona vitu vyenu hamjaviweka sasa kuwa wazi zaidi, kwa mko ndani katika mahusiano watu wengi wajue?
Mfumuko. Mfumuko watu kujua. Unajua sisi ni watu wa nyatu nyatu. Kimya kimya, hatupendagi ile watu wajue, yani itakuja kujulikana kama hivyo umejua. Sasa si ndio umejua. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo.
Kama leo hii imetokea labda Diamond akakumind wewe hapo, kutokana na vitu ambavyo vimeendelea, umemfuata mtu ambaye amezaa naye, wewe vipi hapa?
Diamond hawezi kunimind. Diamond ni my brother, ni my brother, hawezi kunimind. Hawezi kunimind.
Lakini sasa wewe pesa unaenda kuwa kama kibenteni, maana Zari ni mkubwa kiumri.
Kibenteni. Itaangalikana hapo hapo. Mbona juzi kati kuna mtoto mdogo kaoa mama ule mkubwa wa miaka 30 na ngapi yani? Wa miaka yani amemzidi miaka 38 sio huko nyuma huko. Kwa hiyo ni maisha. Ni maisha. This is life.
Tunaangalia sisi maisha tu, haina shida. Yeah, of course.
Kwa unaishi naye tu hivyo hivyo.
Yeye yupo huko, mimi nipo Tanzania. Sometimes nachukua ndege na Lukaga pamoja narudi Bongo.
Kumbe ndio maana sasa hivi watu wanakuhisi kama unatumia kitaulo hivi kwa sababu life kama.
Pepo wa South. South ni baridi, nchi ambayo ina baridi. Hivyo hapa nimekuja mara moja Bongo afu naruka.
Kwa hiyo kwenye Valentine Day ilikuwaje?
Mimi nilikuwepo huko, yeye yupo kule. Nilimtumia tu nanio pesa za maua, akachukua maua akanunua. South Africa ndo maua anakulimwa. Maua yanalimwa kule. Maua ya mikaratusi, maua sijui ya maepo. Maua ya maepo haya. Kwa hiyo ndo hivyo, haina shida.
Kwa hiyo kuna neno gani ambalo la kumwambia mtu huyu ambaye sasa hivi unasema uko kwa mahusiano naye?
La kumwambia tu nampenda, ananipenda, tunaishi.
Mnaishi hivi. Bwana Kiwewe bwana, hatari sana. Umechagua sehemu ambayo unaona kitu utakuwa kitonga unateleza.
Unajua kuna sometimes unachagua sehemu ya urahisi wa maisha. So upende tu kutafuta, mimi nalala. Yaani jamani, hakuna maisha rahisi kama yale. Nalala tunaamshwa na unakuja unaguswa hapa na kikombe cha maziwa mazito. So huku Bongo unaguswa na mkono, wewe kazini au hela ya kodi ya meza. Vipi? Umeangalia huku mayai, umeangalia huku pizza, umeangalia huku burger, umeangalia huku unatolewa out, unaenda. Jamani, maisha mazuri.
Kwa unaguswa na kikombe cha maziwa.
Cha maziwa. Huku maziwa mazito sio ambayo imechakachuliwa kama kule, yani unaona kabisa ziwa unaliangalia hivi unaona sura hivi ya kwako. Zito. Alafu kwanza unaamshwa. Unaamshwa na kama nilivyosema na boflo. Yaani unaamshwa na boflo. Unaenda kukoga, unapelekwa na kigali fulani hivi. Kinabonyezwa tuna remote, unaenda hadi toilet, unakata kona mule kuna vyumba vingi mule. Ile nyumba ina vyumba vingi, unaenda hadi toilet, ufika pale unakuta tu nguo imerushwa hivyo, taulo imerushwa hivyo. Yaani unaogeshwa fresh, ukirudi. Hey, noma. Ukirudi kuna mashine inakupaka mafuta yenyewe. Paka mafuta mwili mzima kutoka pale nini fresh. Inakuchukua inakupeleka kwenye mess table, high table. Yaani hapo ndo unachoka mwenyewe. Maisha mazuri. Lazima mtu unawili, uwe mzuri, uwe fresh.
Hapo umeng'ang'ania sasa hivi na una
Ukizunguka zunguka huko pembeni, daddy, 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 daddy.
wakina nani sasa?
Watoto wa Zari.
Aloza na Diamond.
Wewe unawajua. Sasa mimi nitaongea ni wewe kusema daddy, wewe unajua. Daddy, he wake up, he wake up, wake up.
Sasa na wewe vipi, Kiingereza kidogo kinapanda?
Kiingereza kinapanda, ila Zari anapiga sana Kiswahili na Kiingereza. Huwa Kiswahili ndo sana. Sasa amekaa hapa Tanzania, amekaa sana. Tunaelewana. Hamna shida.
Kwa sasa unawalea watoto wa Diamond Platnumz.
Tunalea mimi na yeye.
Diamond si nasikia apeleki kitu kule.
Mimi na Zari tunalea, mimi na Zari.
Kwa hiyo wale sasa hivi ni watoto wako.
Sasa kwani wote tu anaye si mimi baba kufikia? Si baba kufikia. Baba kufikia. Naam.
Na mipango mingine vipi wewe na yeye?
Mipango inaenda sawa, mipango inaenda sawa kwa sababu ndo tupo mwanzoni mwanzoni huku. Ndo mipango inaenda sawa. Ikikaa sawa mtajulishwa na kila kitu mtakifahamu.
Kitu gani ambacho unakifurahia sana kutoka kwake yani?
Nani yeye? Yeye ni mkarimu, mcheshi, sio mwenye roho mbaya, ana roho mzuri, yani anajua kusikiliza shida, matatizo.
Anakusaidia sana. Kumpa sana yeye.
Na kuna madili mengi anakuja. Na mtapiga madili mengi hapa Tanzania, mtanishangaa. Madili yanakuja mengi sana. Yaani madili ambayo yalikuwa wanapiga watu. Yameama hayo.
Inakuja kwako.
Nyota imewaka. Nyota imewaka. Kumbe muda mrefu bwana nilikuwa tuna kaakaa na lialia, kumbe mstari huu hapa huu. Mstari huu hapa. Unajua kuna vitu vya kushukuru. Na mimi namshukuru Diamond. Namshukuru Diamond.
Amemleta karibu.
Amemleta. Kwa hiyo yani mimi nateleza. Wazungu wenyewe wanaita kitonga.
Lakini Zari pia japokuwa alizaa na Diamond, lakini ana watoto wengine wale wakubwa ambao kuna wengine kama unalingana nao hivi. Hii unaizungumziaje na wale?
Hey, sasa si wanajua mimi ni mzazi ni vile vile na mimi ni baba. Wanaelewa. Kwa nini wasielewe? Wanaelewa huyu bwana baba yetu mdogo. Wananiita baba mdogo. Wananiita baba mdogo.
Pole sana, naona una uchungu sana mpaka machozi yanakutoka. Pole sana. Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
Ndio.
Na nyumbani kwa mwanaume?
Ni hapa hapa Rubaga.
Kwa hiyo ulipokuwa umerudi nyumbani kwenu uliondoka na watoto?